Katika mchezo wa Azam FC anaomkaribisha KMC Football Club hapa Chamazi Complex, Azam Complex Chamazi, yupo shabiki ametokea Moshi kuja kutazama tu huu mchezo, ikiwa mashabiki wengine wa hapa Dar es Salaam hawajaanza hata kuingia katika dimba hili la Azam Chamazi Complex, lakini yeye yupo hapa kutoka Moshi. Kumbuka hawa wengine ambao wapo hapa da hatuwaoni sana. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, karibu tuzungumze na Mwamba. Kwema, unaitwa nani?
Kwema kabisa Alberto. Naitwa Alberto Yuda Limo, natokea Moshi Kilimanjaro. Shabiki kindakindaki wa Azam FC kuanzia mwaka 2011 nikiwa kidato cha kwanza.
Imewezekanaje hivi wakati tunashuhudia vijana wengi wamepandikizwa mbegu za kushabikia timu kubwa Tanzania zilizoanza tangu miaka 1930 na
Hakika falsafa na mtizamo wangu mimi ni wa kitofauti kabisa. Napenda kuwa unique, napenda kufanya vitu ambavyo ni vya kipekee sana. Nikimaanisha kama wazazi wangu walikuwa ni mashabiki wa Simba na Yanga, sikuwa na sababu mimi kuishabikia Simba na Yanga kwa sababu tayari mimi ni wa kipekee. Nikaona timu pekee hapa Tanzania kuishabikia ni Azam FC. Kwa hiyo kuanzia 2011 nikiwa kidato cha kwanza nilitokea kuipenda sana Azam kwa sababu wakati ule nakumbuka walikuwa hapo akina Kipre Cheche na akina Kipre Balu, walinivutia sana sana sana, na mpaka sasa hivi naweza kusema ni miaka yangu 11 naishabikia Azam FC na ninafurahi sana sana.
Kipi hasa umekipata ndani ya miaka hii 11? Furaha ni kubwa zaidi ama unazidi kudunduliza furaha?
Hakika kuna usemi mmoja unasema ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Sasa huwezi kutaka kile cha mvunguni ukiwa unataka kuchuchumaa, hapana, ni lazima uiname. Maana kuinama ni kwamba upo tayari kuvumilia kiangazi na masika, upo tayari kuvumilia jua, upo tayari kuvumilia baridi. Kwa hiyo Azamu huwa ikishinda na kuwa na furaha sana. Azamu ikishindwa huwa nakuwa mdhaifu kwa namna moja au nyingine, lakini siwezi saliti kwa sababu tayari ni timu yangu, naweza ngasema nilichagua mwenyewe. Kwa hiyo Azamu ikishindwa siwezi sema eti mtoto amekosea ni mchape, hapana. Lazima ni mtengenezee mazingira mazuri zaidi ili aweze kukaa katika mstari ambao ni mnyofu na aweze kushinda mechi zaidi na zaidi. Kwa kwamba nitaendelea kumsupport kwa sababu mimi ndio Azam, hamna Azam mwingine, na akija mwingine basi tutashirikiana zaidi na zaidi kumsupport ili aendelee kushinda na kupata matokeo mazuri.
Niambie, msimu huu mnauonaje kwenu nyinyi? Mlianza vizuri, mwalimu mzuri, lakini sasa hivi mnashika nafasi ya 4 mkipambania kwenda katika michuano ya kimataifa. Nafasi hizi 4 za juu huwa mnazipambania sana, wakati Azam wameshawahi kuchukua kombe.
Hakika safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma kwa kutumia usafiri wa treni ni mrefu sana na una changamoto nyingi. Mnaweza mkatoka Dar es Salaam vizuri mkafika Morogoro vizuri kabisa na mkavuka Morogoro kuelekea Dodoma, katikati hapo kukutana na upepo na dhoruba tofauti tofauti. Kwetu sisi kama Azam tulianza vizuri kama ulivyosema, ile consistency ilikuwa inaonekana siku baada ya siku. Kweli tulifanya vizuri. Kwa hiyo ikatokea tukapata wachezaji ambao walikuwa na injury, tukapata kama unavyofahamu kulikuwa na mgomo kidogo wale wachezaji, kwa namna moja au nyingine timu iliweza kurudi nyuma, lakini hiyo haikupunguza ile morali au mukari ya timu kuendelea kufocus kwenye lengo lake, kana kwamba timu ilikuwa bado inahitaji kuchukua ligi na makombe mengine. Sasa sisi kama mashabiki wa Azam tunasema bado tunayo imani ya kuendelea kufanya vizuri, japokuwa nikiri dhahiri shairi ngoma ni ngumu, lakini nafasi bado tunayo.
Unatamani kuona nini kinaongezeka kwenye timu ya Azam hivi sasa, hata msimu ujao mambo yaweze kuwa vizuri tofauti na hivi?
Hakika natamani kuona tunapata classic players. Niongezee neno moja, world classic players. Yani wachezaji,
Yapo matatu World Classic Players.
yes, wachezaji wa kiwango cha kisasa kabisa wa kidunia. Kwanza nafasi ya ushambuliaji pale namba 9 ama namba 10. Tunahitaji striker ambaye ni mnyumbulifu. Tunahitaji striker ambayo ni zaidi ya Prince Dube wa msimu ule ambaye alikuwa anawaadhibu watu, watu wakilala wakiamka Wanamfikiria tu Dube. Tunahitaji tupate mchezaji ambaye anaamua matokeo, yani mbali na kuwa na ushirikiano na timu, anafanya maamuzi binafsi, anapata matokeo kwa ajili ya timu yake. Pia tunahitaji viungo washambuliaji ambao ni waghali ghali ghali kweli. Pia tunahitaji viungo wakabaji na at least beki moja katikati, kwa sababu we have fullbacks ambao wako complete fullbacks ambao kama unavyofahamu tuna dogo yetu yule Pascal Msindo yuko vizuri sana akishirikiana na Uncle Bruce wako vizuri, hata upande wa kulia kule yuko Mwaikenda na wengine ambao wanashirikiana. Kwa hiyo naona vitu kama hivyo vikiongezwa ndani ya timu tutafanya vizuri zaidi ya msimu mmoja miwili. Lakini kumbuka ndugu yangu, kama anavyozidi kusema msemaji wetu Zaka za Kazi, mzee wa ubatizo wa kawaida sana, huwa anapenda kusema Roma haikujengwa kwa siku moja. Kaka, timu yoyote dunia hii kwenye sayari hii Mwenyezi Mungu aliyoiumba, ukitizama mafanikio yake imestruggle. Sio kwa msimu mmoja wala miwili, imestruggle. Kwa hiyo sisi tunaita hichi ni kipindi cha mpito. Itafika kipindi cha neema, hatutawaalika mashabiki, bali wao wenyewe watasema sasa ni muda wa kuishabikia Azam. Na kipindi hiyo tunakuwa tuna vijana wengi zaidi ya 50% kutoka nchi ya Tanzania na zaidi ya 100% kutoka nje ya mipaka hii ya Tanzania kuisupport timu hii ya Azam FC.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana kaka Alwatan.
Naam. Zitakapotimia siku hizo ambazo ndugu yangu anazisubiri, vijana wengi 50% kutoka Tanzania, lakini 100% kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wataishabikia Azam FC. Yatatokea kweli haya? Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, sifahamu. Mwenzangu Albert Mringo sidhani kama naye anafahamu. Sisi Mpenja TV tunakuambia kwamba tunazungumza michezo. Endelea kufuatilia, kaa nasi. Tunadhaminiwa na KFA Security, Robi Sportswear, Jeff Trucks and Equipment Limited, Vunja Bei pamoja na iCare Technology, wauzaji bora kabisa wa kompyuta na wanaotoa ushauri na wa maboresho na marekebisho ya kompyuta. Nenda Kariakoo utakutana nao, watakuhudumia vizuri kabisa. Instagram andika iCare Technology. Katika viunga vya Chamazi Complex, ikiwa mechi ya Azam FC dhidi ya KMC inasubiriwa kwa hamu kabisa, yupo shabiki akitoka Moshi Arusha, akitoka huko kuja kutazama. Naomba nifanye take two. Ni Moshi au ni Arusha?
Moshi.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.